Tarehe nyingine kama unavyoona niko na kamanda jenerali hapa Igwe Foudre Rouge. Kamanda, niko na kitu kimoja ambacho nitaka niulize. Tumeona mara mwisho ilikuwa ni mwaka jana, na wewe pia ulikuwa ni moja kati ya makamanda ambao tulifika mpaka Makobola. Watu walikuwa wanajiuliza, kamanda, kule Makobola ulijifunza kitu gani cha tofauti na jinsi ulivyokuwa Uvira mwanzo?
Ndiyo swali njema kabisa. Nilipokuwa Makobola nilijifunza vitu mbili muhimu. Maana nilijifunza kitu kimoja, masikilizano; ya pili, kutembea kwenye oda. Endapo Uvira ilianguka, haikuanguka kwa kupenda kwetu, tuliuzwa, lakini na sisi tulichangia Uvira kuanguka, maana hatukuwa kwenye oda, tulikuwa tunaenda de pelme ovyo katika shamba la vita kule, tukafikia kuuzwa, walipitia katika ule udhaifu wetu. Sasa wakati tulifika Makobola, tukajiorganize ile vikundi ambavyo vimefika pale Makobola, mtu wa kwanza nilibaki pale Makobola, mimi nilimkuta Alida Bita observance wa Mzee William ya Kutumba kwa pale, wengine wa general walikuja kufika, mimi wa pili pale. Na walipofika pale tulifanya kikao urgence na Kashologosi, General Kashologosi, tukajiorganize tukapanda milimani na tukatetea. Hatukuwa tunapigana vile unaona kule Lubarika Makatogota, ulikuwa na command jeshi, nakwambia utani commande Si hawako komanda wako, siko soda wako, ile katuchanganya.
Siko kwako.
Ulikuwa unajikuta uko na 100 2000 wanakupatia wabebe. Sawa, mimi nilikuwa nabeba karibuni jeshi lingi, kizani mliliona kwenye television lingi, mlikuwa jeshi la kila general pale. Sasa ulikuwa unamwambia nenda hivi, anakuambia hautanikomanda, hauko kamanda wangu. Ile nimejifunza hayo niliporejea hapa Makobola, na tulikuwa tunawaonesha, mnaona, tungeenda kwenye mstari kule kitu kingefika. Ni ile ambayo nimeshika.
Na baada ya kutoka kule sasa, kule tulikuja na neno moja, baada ya kuingia Uvira tena yale yale makosa kama yakataka kwanza kujirudia tena yale yale makosa mpaka sasa hivi yalirekebika moja kwa moja ama bado zingali chini chini?
Yale makosa haikukuwa nataka kurudia. Kwa nini haikukuwa tena kurudia? Maana tuliyakuta sasa, maana sio wote walikuwa na sisi Makobola, Kataka, Rugongo, Kigongo, Katongo, hapana.
Makobola.
Wengi wamoja wao nao walibaki. Sasa kule sie tulitoka kule na organisation mpya. Wale ambao walibaki huku walizani kwamba ile désordre ingali vile vile, na tayari tumewanyosha.
Ile virusi
Tunaye commandant de la ville mpya, sio yule ambaye mlimtambua Colonel Mika.
Tunafanya iko hapa karibu karibu.
Tayari tuko na commandant de la ville mpya wanamuita General Nguvu za Baba, ndiye anaongoza mji wa Uvira katika kota ya Rad, yani ville Rad, ni yeye ndiye anaongoza mule. Yani tulipima kusahisha na tayari tumesahisha, na ninyi wenyewe ni mashahidi. Mnaona mabadiliko, tumejirejea kwenye mstari. Kwanza ni jambo la kushukuru, tulikuwa na watoto wa, ni kushimama tu na kwenda vitani, yani civil, nisije kuchinjwa ndani ya nyumba kama panya. Nashimama, nachukua bunduki, mpanga anakuja anaua adui kwa mpanga, anachukua bunduki hii, anaua adui kwa mkuki, anachukua bunduki. Ndio kazi tulifanya. Sasa na sisi sote sisi tulishimama vile, wengi hatuna formation ya kijeshi. Ilibidi kwanza iwe vile kwa mwanzo, kwa kutupatanisha vilikuwa vigumu, lakini
Kwa sasa mambo yamekuwa sawa.
kwa sasa Mambo yamekuwa sawa, mambo yamebadilika. Wazalendo wa zamani si wa sasa.
Hii ndio point ambayo nilikuwa niko naisemea mara mingi, ile désorganisation ya mwanzo sasa hivi imekatika. Mwanzo ilikuwa kila mtu mindo coordo, mindo général, mindo nani, mindo, hii ikatupeleka sehemu mbaya, lakini kwa sasa hivi mambo yamekuwa iko sawa, na ni kamanda mkubwa amefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa kubwa mno. Nafikiri kwenye tuko sasa hivi na kwenye tuko tunaenda Ni pazuri zaidi. So endelea kuwa pamoja na sisi, usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na pia unaweza kutembelea Mwangaza TV, utakutana na kila tukio ambalo linaendelea Uvira. Asante sana.
Asante, Mungu awabariki.
Yeah.
General Foudre Rouge Igwe anayeongoza jeshi lenye nguvu ambao wanaita kwa lugha la Kifaransa Force Speciale de Wazalendo du Sud Kivu. Niko hapa kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutupa tumaini la kutukumbuka na kuonesha ujasiri wake yeye kama mzalendo mwenzangu kabisa. Kwa kazi alifanya, tulishimama muda miaka 3 tangu kuanguka kwa Nord Kivu, yani Goma, jimbo la kaskazini na Sud Kivu ya kusini na mji wa Uvira. Tuliishi katika hali mbaya bila tumaini ya kwamba jeshi la Kongo linaweza kutudhamini. Kwa sasa tumeona ametupatia ile prime de combat, yani pesa za vita ambao wasema Lingala wanasema mbongo ya makila. Kwa wale ambao wamepata Uvira, Uvira tumekomboa. Ni yeye ndiye anajua thamani ya wazalendo kuona kwamba tumekomboa Uvira, maana Uvira wa kujiondosha, Uvira ilikombolewa. Akatushukuru kwa kutupa ile prime de combat, yani ile mbongo ya makila ilipewa kwa kila mzalendo na kwa kila jeshi wa serikali. Hakubagua jeshi wa serikali, hakubagua jeshi ya kizalendo. Wazalendo walipewa $325, dola 325, na jeshi la taifa pia limepewa zile zile dola. Kwa hiyo neno, kwa hilo jambo ambalo rais wangu Fatshi Béton ambaye nilimchukia hapo awali alipotuacha, kwa sasa alipotutia nguvu kabisa tangu Makobola hadi hapa Uvira, na jinsi kumpenda sana na kumfia na kufia udongo wangu kwa neno lile kabisa ambalo amelifanya, limetupa nguvu, na sasa tunapigana katika milima mirefu na mifupi, na tayari tumekwisha kukomboa mingine katika milima mirefu na mifupi, yaani Lemera, Katala, Mugule, Kidote tayari iko katika mikono ya wazalendo, na sasa tunaendelea kufika Lemera kukomboa mwingine wa Lemera kufatana na ile prime d'encouragement, prime de combat ambayo ametupatia. Na nataka kuambia jeshi wenzangu wazalendo ambao wako katika wamezuilika kufika maeneo sahihi ili kupata hiyo bongo ya makila, wasikate tamaa wala wasikatishwe tamaa na adui. Adui hana nguvu kwa sasa. Wewe umebaki kwenye msimamo pasipo chakula yoyote ile wala pasipo msaada wote ile, muda wa miaka 3 4. Sasa prime de combat siku moja isitume utakata tamaa na kuangusha vibambazi ambavyo vimekwisha na umekuwa umeweka. Sisi tuko tunapambana katika hali yoyote ile. Hii prime de combat itawafikia hasa hususa idara ndugu zangu walioko huko Bijombo, Masango, wapi, itawafikia, msikate tamaa, itawafikia na pesa zenyu zipo. Yaani mupigane, tufungue, tuwashe moto, njia zote zifunguliwe, wale ambao hawajapata hii prime de combat iwafikie. Na kuna wengine wanasema eti wanapokeza wale wenye wako na silaha. Hapana, na arme blanche nayo ni silaha kwetu. Hiyo mchakato yote tuko tunaifanya, wote tutapata ile prime de combat, na sio hiyo tu, tutapewa mishahara yetu halali sawa sawa na government. Sisi kama armée de reserve wa resistant kabisa. Kwa hiyo nasema asante kwa mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Felix Antoine Tshisekedi wa Mulumba Tshilombo Fatshi Béton kwa msaada ambao wamefanya kujiunga na sisi hapa. Sasa ndio anaonesha utu wa kibinadamu. Taifa la Uvira sasa linampenda sana, maana kulikuwa insécurité, usalama mdogo ulikuwa ukiripotiwa Uvira, mlikuwemo na njaa tangu pesa zije ya ordre, kuko usalama mwingi kuzidi Washington hapa kwetu Uvira. Hakuna masasi, hakuna nani torture yoyote, 24 heures sur 24 heures. Njala ilikuwa inaleta vingi, na kwa hii rais amesaidia sana, na nakwenda kumshukuru amiri jeshi makamu, yani chef d'état major general wa FARDC na RAD wa jeshi la taifa na jeshi letu sisi la kizalendo, ambaye amepokea pesa hizo kutoka kwa waziri wa ulinzi na kuzifikisha kwetu kama alivyozipokea na kuzipatia wazalendo na jeshi kama zilivyotoka. Kwa hiyo moja kabisa tuna neno la kumshukuru sana, na tunashukuru équipe dynamique, yani délégation ambayo imetoka Kinshasa imekuja kulipa huku kwetu Uvira. Jinsi navyo walivyozileta ndivyo wanavyozigawa. Antuka tunashukuru hata pia Colonel Bams, commandant brigade, kwa.
Kwa kazi anayofanya mchakato, hachagui mzalendo yani yule yote anashimama anapewa, na wale walio mbali tunawawazia mema kabisa. Msiwe na shaka, msiwe na hofu, tuchange nguvu pamoja, tufungue moto, tusambaratishe adui, tupokee pesa zetu. Asante kwa neno hilo. Jambo la pili nataka ku plaider, yani kuomba, naomba niombi, naomba kwa rais wa nani, waziri wa ulinzi wetu sisi wa Kongo, waziri wa mambo ya nje na waziri wa mambo ya ndani na yule anayesimamia diplomasia international huku kwetu na gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini kwa ng'ambo ya kitaifa na kwa ng'ambo ya jimbo, na waomba sana tena sana. Tulipokuwa Makobola, nimetoa neno ya kwamba hakuna masomo katika tarafa la Uvira na Fizi na muji wa Uvira endapo adui atakuwa ngaliki mle ndani, wasije kuangamiza wadogo zangu ambao mimi nimetoa damu kwenda kuwafia, wasije kuangamiza baba zangu, dada zangu. Kweli wakaaji wa Uvira wamenisikia, wametii, hawakupeleka watoto kwenye masomo. Kwa hiyo nasema asante kwanza tena, na washukuru wakaji wangu sana wa Uvira na Fizi na tarafani Uvira. Yani sasa tuliporejea, nimetangaza tena masomo yarudiwe, masomo wa technicien sasa wa ng'ambo ya ulinzi wameenda ma conseil de sécurité, wameona kwamba tumefaulu kubana muji na sécurité, usalama tayari uko, masomo yameanza sasa. Masomo yameanza huku kambini, katika kambi za ukimbizi Burundi, Tanzania, watoto wengi kibao wamo mle ndani. Masomo ya ubalozini hayataweza kuwapokea wale watoto, ni wengi muno. Tayari wamevusha walimu ambao wamekuwa kule Burundi, wamekuja huku, masomo yanaendelea mzuri kabisa tena sana. Nashukuru walimu pia na waprefe wale ambao wameresiste humu wakaanzisha masomo kwa ujio wetu, hasa hususa idara Itave. Tuliingia humu dimanche, Itave lundi kasoma kabisa. Préfet wa Itave namshukuru sana, nimeona watoto wakiwa bleu blanc pale kwenye Itave lundi walisoma, na zengine shule mbalimbali walikuwa na moyo wa ujasiri kusema, walikuwa wanatutegemea na kutuchunga. Tulipoingia wameanza kusoma. Sasa gavana wa jimbo na kuomba, maana wewe ni msomi, ndio turu ya kwanza jimbo la Kivu ya Kusini litapokea Dr. Professeur kuwa gavana wa jimbo la Kivu. Sasa wewe ni msomi, upambane katika usomi wako na katika pouvoir yako, yani gouverneur wako uko nao, uteteye, wavushe watoto waje kusoma. Walimu tayari umewavusha, madarasa mamoja yako wazi, watoto wote wako kambini, katika makambi, kambi la Burundi ya Ruyigi mko saa 10,000 habitants na tayari kumekusha kufa 3000 tunapoteza, na watoto tunawaomba warudie waje kusoma, maana kalendari la masomo nani waziri wa masomo kwa ng'ambo ya kitaifa hakulisaisha juu ya tarafa mbili, hapana, aliliacha vile. Sasa wanaendelea, natumaini kwa leo hii nazungumza na nini watoto wamekusha anza kufanya mitihani ya kwanza ya premier semestre, yani wangerudi mapema ili wafanyishe rattrapage. Tunaweza ona kufanya système sisi wenyewe kufikia hata mwezi wa mnane turécupérer hizi siku ambazo zimekwisha kupotea. Yani naomba sana tena sana kwa ng'ambo ya masomo, mimi pale waga sibanduki, naomba gavana asaidie watoto warejee. Kwa neno la tatu, naomba vijana wenzangu mlio résister ndani ya mji wa Uvira, mliobaki Uvira, mlikuwa kama wakati wa corona, mlibaki humu, wamoja wa kutoka ndani ya nyumba, wamoja walijitolea na mlitumika nasi, na waomba sasa muje muingie serikalini. Tayari kambi la kuorozesha serikali la taifa, yani centre d'apprentissage iliko déjà hapa Kikonde, linaita vijana wote muje, wa kike wa kiume, muje kwenda kujiorozesha umo kambini. Tuwe na serikali lenye nguvu, tuwe na jeshi lenye nguvu. Tunapambana hapa tulipo pasipo hata formation moja ya kijeshi, lakini tunapambana, tunapigana kwa ngumi, kwa mpanga, kwa risasi. Sasa tukikuwa formé hapo sasa, tunadhani tutakomboa mwingine wetu halali na tutakuwa na jeshi lililo sahihi. Hapa tutakuwa na majenerali walio sahihi, tutakuwa na makoloneli walio sahihi, makapteni wa majoro walio sahihi. Hapa nilipo niko autoproclamé, yani nimejitangaza mwenyewe kuwa général de brigade. Sasa hapa sasa nikiingia ndani ya formation wanaweza kunibadili kadogo nikawa colonel ama lieutenant colonel ama major.
Nitapenda tu, maana nimeshikilia brassard la jeshi langu, nitapenda kabisa, maana nimeshimama kufia nchi, wala sitagaili aliyekuwa general aye natoka kapteni. No, nitapenda watanipa, naweza kuwa general natoka kapteni ou bien sous capitaine, sous lieutenant, wananipatia na fonction ya kabambi ya kuzidi colonel full, nitaipenda ile. Na kama mnaona Wanyarwanda wanatutesa, wakati wa rais aliyeondoka madarakani Joseph Kabila Kabange, waliingia wengi sana serikalini na wakapewa cheo, wakawa wa generali, wa colonel, wa kapteni, wa major. Ni hawa hawa ndio wanatutesa. Sasa kwa kuwapiga mzuri, na sisi tuingie wengi sana serikalini, tuzidi idadi yao, ili tupewe madaraka, tuwakomandi, ili tusafishe, tuwe salama katika nchi yetu, tutetee udongo wetu. Na waomba sana wale wanaopenda kujiadhérer makambi mukambi ya kijeshi, yani centre d'apprentissage, wapitie kwangu, waje waenregistrer, waende wakatoke force spéciale ya wazalendo kama waibu, kama waours, kama waguépard, na mimi nitawatosha, maana mimi ndiye na command force spéciale. Naomba sana tena, naomba makanisa kama alivyoandika Mwami Ndare wa Bafuliru, wa sultani wa Bafuliru mnamo mwaka wa 1988 alipokuwa akidéfendre kitabu yake aliandika L'Eglise et l'action sociale, Mwami Ndare kusema ya kwamba makanisa tusaidiane kuleta usalama mwingi na kutetea nchi yetu. Hakuna nabii wa Biblia ambaye hakuwa jeshi, hakuna. Hapana jeshi wa kuomba, jeshi wa kushika silaha, hakuna. Nehemia, Gideon, Musa, Elia, Elisha na wengine wengi kibao, wote walioitetea Biblia, waliotetea taifa ya Israeli walishika silaha na Mungu akawa mbele yao. Naomba wachungaji wa makanisa mfanye sensibilisation kwa vijana wa kike, wa kiume, wote kabisa waje kujiorozesha jeshini ili tuwe na jeshi lililo sahihi safi kwa kuitetea nchi yetu, nchi ya mababu yetu. Tusiache damu kumwangika na Wanyarwanda, na sisi tuendelee kukaa makanisani endapo tungali na nguvu za kushika silaha kutetea nchi. Neno la mwisho, nashukuru sana ndugu Kaliao Muombo Colonel aliyefanya vengeance Lemera kuanzia Mugule, alikomboa Mugule, Katala, Kidote, Bushegereza. Kwa sasa iko katika mikono ya wazalendo. Colonel Kaliao Muombo alikuwa kwenye advance na base arrière ilikuwa ikishikilia na Colonel Kangadadi. Coup de chapeau kwao na Mungu awabariki, na tuko nyuma yenyu, na hapa tuko tunakuja na renfort nyingi kibao kuja kuwaongeza nguvu, kutandika hao washenzi, kuwaondosha katika mji wa Lemera na kuwaondosha hadi Luvungi fasi yote. Naomba raia muache kwanza kuzoea Plaine de la Ruzizi, yani mava-et-vient Uvira Sange, Uvira Runingu. Hapana, tunaomba Runingu Sange ni shamba la vita, huko moto mingi, hatuna saa wala dakika. Mnaweza kupita mzuri mkakosa njia ya kurudia na mkapoteza maisha kule. Mnaweza kurudia mzuri hii wakati mnakuwa njiani mnakumbwa na vita, maana tunaangaliana na adui, tujui sana dakika, roho zitachafuka na kuwaondosha katika mwingine. Yani kuwe kiasi ya kutembea katika Plaine de la Ruzizi, tusije kuwapoteza. Tayari tumekwisha kuwakomboa na tunataka muwe na usalama. Sisi ni watu na sisi tuna utu na sisi ni watoto wenyu, wa kaka zenyu na wengine ni wa baba zenyu. Yani mtusikie kwa makini, wakaaji wa Uvira, mava-et-vient msije kutulaumu. Mwenye iko Sange kwa sasa ni adui, tuna considère na wote wanaishi Sange ni adui, maana kija kutuchokoza tutatukomboa mwingine. Qui veut la paix, mwenye anataka uhuru huwaga anatayarisha vita, na vita hivyo tuko katika vita, yani muwe kabisa na kiasi ya kuzunguka zunguka katika Plaine de la Ruzizi. Kwa neno la mwisho ni kuwashukuruni wapenzi wakongomani wenzangu na kuwahimiza vijana mje jeshini. Asante.